Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hapo jana na ni kuhusiana na issue ya Baba Levo. Nadhani tutakuwa tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo bwana amepigwa na Harmonize. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana. Sasa tumepitia comment nyingi mno. Tumepitia comment nyingi sana tokea siku ya jana mara tu baada ya Baba Levo kuposti kuhusiana na tukio hilo. Hapa hapa Trend TV tumepitia comment za wadau mbalimbali, maoni yao kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta Baba Levo huko kasino. Na sababu kubwa kama kwa mujibu ambavyo yeye leo alivyokuja kuelezea ni kwamba amedai kwamba sababu ambayo imepelekea hayo yote kutokea ni ugomvi wa kugombea milioni 10, ambapo kulikuwa kuna tajiri humo kasino wakati wanacheza wote pamoja kamali. Huyu tajiri alishinda bilioni 1, sasa akaamua atoe milioni 10 hawa jamaa wagawane pale mezani. Sasa hiyo meza ilikuwa ina watu kibao, wakiwemo pia Abbah Process ambaye ni producer wa Marioo, alikuwepo Rayvanny, Baba Levo pamoja na Harmonize. Sasa kwa mujibu wa Harmonize, yeye kwa mujibu wa Baba Levo amedai kwamba Harmonize alimnyang'anya milioni 5, ile chip ya milioni 5, na ni kitu ambacho kilimfanya Baba Levo akasirike. Baadaye Harmonize alipokuja kuweka chip mezani, Baba Levo akaichukua, kitu ambacho kilimkera Harmonize, na wakati huo alikuwa tayari ameshalewa. Basi moja kwa moja akamng'ang'ania Baba Levo shingoni, yani alimkaba tena kwa nguvu sana, kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akielezea. Sasa jambo ambalo limekuja kutokea bwana ni kwamba hii issue bwana, kwa jana watu wengi sana walikuwa wanamponda sana Baba Levo kwamba amepigwa na kijana mdogo, imekuwaje bwana amepigwa na Harmonize hajarudisha hata ngumi moja na vitu vingine kama hivyo. Sasa kitu ambacho kimekuja ku happen bwana ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimlaumu Baba Levo, wakiwa wanamsema vibaya Baba Levo, wakimzomea kwa namna moja au nyingine. Sasa kitu ambacho kimekuja ku happen siku hii ya leo, kuna mtazamo mwingine sasa baada ya Baba Levo kufunguka uwazi wa jinsi ambavyo situation ilivyo, kuna baadhi ya wadau wamelifikiria hili swala kwa upande mwingine wa pili, kwa sababu ukiangalia ni kwamba ni milioni 10 ndio imesababisha ugomvi huu wote. Hili swala la Baba Levo kukabwa, kwenda hospitali na mpaka kupeleka hii issue polisi na mambo mengine kama hayo, sababu ya hayo yote ilikuwa ni milioni 10 tu ambayo walikuwa wanagombea pale mahakamani, kitu ambacho kimefanya kwa mujibu wa Baba Levo sio kitu, kwa upande wa Baba Levo sio kitu kibaya. Ubaya ni kwamba Baba Levo amepigwa, hajarudisha chochote, amedhalilika kwa namna moja au nyingine, kupigwa na kuja kutangaza mitandaoni. Lakini kwa upande wa Harmonize ni kama vile imemshushia sana brand. Umeona? Yaani hii issue imemshushia brand sana Harmonize, kwa sababu watu wengi sana wanafahamu kabisa kwamba lifestyle ya Harmonize iko very expensive. Watu wanamuona kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba wazi ana fedha, anajiweza kiuchumi, yani financially yuko stable. Lakini kwa kitu cha kwenda kugombea milioni 10 na Baba Levo ni jambo ambalo limemshushia thamani sana Harmonize. Umeona bwana eh? So kuna brother hapa anaitwa Brother Sky amekuja ku comment, amesema kwamba chip za kuchezea kamari kasino ya milioni 10 ndio zikafanya watu wakaribie kutoana roho. Kama ni kweli na wasanii waliotajwa ndio walikuwa wagawane nao hela waliopewa na tajiri, basi hii industry yetu ya mziki ina safari ndefu sana. Umeona eh? Yani hiki kitu ni kama vile ni kama fedhea kwa ujumla kwa upande wa industry ya music hapa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu haiwezekani bwana wasanii wakubwa kama hawa wapewe milioni 10 wagawane milioni mbili mbili, alafu mmoja wapo ambaye ni msanii ambaye ni A-list celebrity hapa Tanzania kama Harmonize kwenda kukabana na Baba Levo kwa ajili ya kung'ang'ania milioni 5 katika milioni 10 ambazo wamepewa wagawane. Kwa hiyo watu wengi sana wameona kama vile kwa namna moja au nyingine Harmonize ameshusha sana brand kwa kitendo hicho. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa jambo ambalo limetokea ni kwamba watu hapa wamekuja wameweka maoni yao. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize anaonekana ni tajiri, amemnunulia Kajala range ambayo sio chini ya milioni 40. Umeona eh? Lakini yeye mwenyewe pia anaishi katika mjengo wa thamani, na mwenyewe pia ana magari mengi tu ya thamani pale nyumbani kwake. Umeona bwana? So issue ya kugombania milioni 10 na Baba Levo imemshusha thamani. Sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, halafu ukiambiwa kwamba nina tangazo la 50,000 wanakutukana. Kwa ndugu anasema kwamba bwana, kwani Hamo siku hizi hapati matangazo? Watu wameuliza hivyo. Kwa ndugu anasema kwamba bwana, muda ambao Diamond anafanya production halali mpaka Amalize kazi. Wengine wapo wanagombea chipu na kutaka kutoana roho huko makasino. Kuna mtu mwingine anasema bwana Kajala 1 and 2 alafu zote ni range. Endelea na verse inayofuata. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli Harmonize ana njaa kwa sasa hivi, huu ni mwanzo wa mwaka. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana alafu wanajifanya wana hela kuliko Diamond. Watu wenyewe wanadhalilika huko makasino. Kwa mtu mwingine anasema bwana mwambie huyo jamaa atafute hela, apunguze kutoa ushauri kwenye hela za watu na matumizi yao. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana wasanii wengi ni fake sana, sema Hamo anajishusha brand kukaa na machawa aise. Kwa mtu mwingine anasema bwana Harmonize hawamuwezi hawa mafala. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli ukimwona Diamond Platnumz, wanasema kwamba ukimtoa Diamond Platnumz wasanii waliobaki wote wana njaa jamani. Nawaambia na nawaomba hadi, wanaomba hadi umeme wa buku. Ukiwakuta Insta wana trendi huwezi ukawadhania. Kwa mtu mwingine bwana Harmonize na Rayvanny hao afadhali. Baba Levo tunajua kabisa ni ombaomba chawa Pro Max. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana sasa msanii kila siku anaomba remix, hiyo milioni 10 atapata wapi? Unaona bwana, kuna watu wengine wamekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba kiukweli inasikitisha sana. Yaani mimi najiuliza hivi kweli wanavaaga cheni za milioni 150 hawa au waga wanatudanganya? Yeah, of course hivi ni vitu ambavyo waga wanavisemaga. Ukizungumzia swala la vitu ambavyo wanavaa, unakuta mwingine anadai kwamba amenunua cheni ya milioni 50, milioni 100, saa original, maguchi na vitu vingine kama hivyo, magari ya thamani. Lakini kitendo cha kugombea milioni 10 huko kasino kimefanya watu wengi sana wameanza kujiuliza hata lifestyle yao yote kwa ujumla kama ni real au ni fake, wanaigiza tu kwa ajili ya stunti za mitandao ya kijamii. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli mabibi na mabwana nawaletea ombaomba wa kasino Dar es Salaam, hii ni aibu. Kwa mtu mwingine anasema bwana Alikiba ndio msanii pekee ambaye anaishi life ya ukweli, hawa wengine wote wanatuigizia. Kwa mtu mwingine anasema hata kama utaki kumpa Hamo 90,000 au lazima ukimdhulumu atagombana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana wasanii wana fake sana life, hii ndo kitu hawawezagi kabisa kupingana na mimi. Kwa mtu mwingine anasema bwana sasa huyo Harmonize kutwa kuonyesha magari matano kwake, lakini leo hii anamkunja shati Baba Levo. Da, bwana Nasibu huko alipo anacheka mpinzani wake anavyopata aibu huku mtandaoni. Kuna mtu mwingine hapa amekuja naye pia amecomment amesema kwamba bwana wengine kucheza kamari ndio starehe yao, sio kwamba hawana hela. Hata kama matajiri huko duniani wanachezaga kamari, kwa hiyo basi ni kitu cha kawaida sana. Sema tu wabongo hawakosi la kusema na kila kitu kukosoa. Sema tu ni kwamba Baba Levo mwili wote ule kupigwa na konde ni kichekesho. Okay, so hii hapa inaweza ikawa, hii comment inaweza ikawa ina make sense kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukizingatia ni kwamba ukimwangalia watu wengi sana, matajiri wengi sana uwaga wanafanyaga kweli hivi vitu, mambo haya ya kucheza kamari. Na kamari usije kadhania kwamba watu wanaoendaga kasino wanacheza kamari kama sehemu ya kazi yao, unaelewa eh? Sio kwamba labda wanacheza kama sehemu ya kazi, hapana, ni kwamba wanapenda ile dopamine ambayo inapatikana pale ambapo unapokuwa umeweka fedha yako alafu unaweza ukawin au ukalose. Ni kitu ambacho ni kama starehe na ni kitu kama addiction hivi, kuna watu wanakuwaga nayo. Yani ni mtu ambaye ana hela lakini anaenda kasino kucheza kamari. Sio kwamba anaenda kutafuta hela, hapana, ni kwamba anaenda kama kujisikia vizuri. Yani ni kama mchezo mingine ambayo watu wanavyofanya kama mpira na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kama hobi ya mtu. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kwenda kasino kuna mawili, inawezekana ikawa anaenda kwa ajili ya kutengeneza fedha zaidi, lakini inawezekana pia vile vile akawa anaenda kwa ajili ya lengo la kurefresh mind. Sema sasa akiona dharau ndipo anakiwasha kama hivyo. Lakini pia vile vile kitu ambacho kinaweza kikamsaidia hata katika hii kesi ni kwamba kuna possibility maybe kwamba Baba Levo amezungumza, amesema kwamba Harmonize alikuwa amelewa wakati hawa yote anatokea, kwa hiyo hakuwa katika right state of mind. Kwa hiyo inaweza ikawa kama vile ni kitu ambacho kinaweza kikamtetea kwa namna moja au nyingine. Kwa hata hiyo issue ya kugombea milioni 10 na Baba Levo alikuwa amelewa, anaweza akajitetea hivyo. Yote hayo yanaweza yaka make sense. So It is what it is. Hicho ndo kitu ambacho kimetokea, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, nataka nikupe hii nafasi uweke maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile bwana, kama bado hujafanya hivyo, hakikisha basi una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.